Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Watchman Francis Goel, na tunaendelea na maombi yetu yale ya siku tatu za kila mwanzo wa mwezi. Mungu ametupa neema mwezi huu Septemba, tunayo maombi maalum ya kuinua walinzi wa malango kwenye nchi. Tumekuwa na siku nzuri ya kwanza tarehe 1, tarehe 2 na leo ni tarehe 3. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema aliyotupatia. Lakini leo kipekee sana, kipekee sana Mungu amenipa ujumbe ambao pia tutaomba kwa ajili ya hicho kitu. Tutaomba kwa ajili ya hicho kitu. Hasa tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba nguvu. Nguvu ya Mungu kwa watu ambao kwenye nafasi ya kama walinzi wa malango. Umuhimu wa nguvu ya Mungu au kuwa na nguvu kama walinzi wa kwenye nafasi ya malango ya nchi. Sasa tutaangalia kwenye maandiko. Tutaangalia kwenye kitabu kile kwanza cha Isaya sura ile ya 40 mstari ule wa ngapi? Isaya 40 mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema ya kwamba, je, wewe ukujua ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wapa nguvu azimiao, muongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Okay, tunaangalia ni maombi yetu, lakini pia tunaangalia umuhimu wa nguvu kwa walinzi ambao kwa watu walio kwenye nafasi ya kulinda hasa kwenye malango ya nchi. Mungu anapotoa assignment au anapotoa wito, huwa mara nyingi sana ana provide mamlaka au uwezesho fulani utakaomfanya yule mtu atekeleze wito wake kirahisi. Watu wengi huwa wanaenda kuanza wito au wanaenda kutumikia shauri la Mungu, but hawajakuwa full empowered au hawako equipped. Na hapa ndipo kwenye hatari kubwa sana. Na hii ni matokeo ya watu wengi kukosa uvumilivu au kusubiri nguvu za Mungu. Kukosa uvumilivu ni matokeo ya kukosa uvumilivu au saburi kwenye nguvu za Mungu. Biblia inasema na bali wao wamngojeao Bwana. Angalia lile neno sasa, wamngojeao Bwana. Kwa mtazamo wa haraka haraka limekaa kama kusubiri. Lakini hili neno wait kwenye mtazamo wa maandiko linakaa kama kulinda. Mungu anapomwambia mwanadamu ni ngoje, maana yake ni sawasawa na mtu ambaye amemwambia alinde. Unalinda kitu gani? Unalinda jambo ambalo Mungu amekupa ulifanye kwa kutokutoka kulifanya bila kuwa na uwezesho. Unajua ni raha sana unapofanya jambo ukiwa na uhakika kwamba mbingu zinakubaka. Hakuna kitu kibaya kama kufanya jambo ambalo hakuna mamlaka inayokubaka. Maanake ukiingia kwenye matatizo hakuna atakaye kutetea. Ndiyo, Mungu amekuita uwe mtu fulani. Mungu amekupa kipaji, amekupa jambo fulani zuri sana kubwa kulifanya. Lakini je, una nguvu ya kutosha kulianza na kulimaliza? Watu wengi wanaingia kwenye mashindano ambayo hawatashinda kwa sababu kwenye ulimwengu wa dunia tulionayo unapambana na watu ambao wako full equipped.
Watu wako knowledgeable, watu wana akili, watu ni werevu, watu wamejaa maarifa, watu wako vizuri, wamejiweka vizuri, wamejipambanua. Yani hayuko pale kutafuta maisha. Unajua kuna tofauti ya mtu anayetafuta maisha na mtu ambaye amejitafuta akajipata, alafu kuna achievement anataka kuzifanya, kuna hatima anataka kuifikia. Vita ya hatima ni vita inayopiganwa na watu wenye nguvu. Huu ni ulimwengu wa watu ambao ni mahodari. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yoshua, nitasoma. Yoshua anaambiwa na Mungu jambo moja la msingi sana: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Siache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, pate kufanikiwa sana uendako. Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, na moyo wa ushujaa, awe strong, awe strong. Sasa watu wenye nguvu ni watu ambao huwa wanasubiria waambiwe cha kufanya na Mungu. Ukiamua we mwenyewe kwa mipango yako na mikakati yako, shetani ni rahisi sana. Sikiliza nikwambie, shetani ana akili ya kujua kabisa hiki haujaambiwa na Mungu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, kaanzisha kongamano, kaanzisha kitu fulani. Unaweza ukawa ni mtu ambaye una kipaji, ukaanzisha mbio fulani, ukaanzisha jambo fulani, lakini sio wazo la Mungu. Hakikisha unasubiria specifically Mungu anakulocate, anakuweka kwenye nafasi yako. Jambo la msingi sana, kama mlinzi unayemngojea Mungu kwa ajili ya nguvu yake, lazima ujue kwanza, hakikisha Mungu anakuweka nafasi yako. Usikae kwenye nafasi za watu wengine, hautawahi kushinda. Mcheza mpira ukimpeleka kwenye mbio, umempeleka kuwa ni msindikizaji wa washindani wake kila siku. Lakini pia Biblia inatuambia Yesu akawaambia kitu kimoja hapa wale wanafunzi wake. Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, anawaambia kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 24, Luka 24 na mstari ule wa 40 na ule mstari wa ngapi? Yes, ule mstari wa 49. Sema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni humu mjini mvikwe uwezo utokao juu. So tuko kwenye ulimwengu ambao watu hawakuulizi wewe unafanya nini. Watu watakuheshimu kwa nguvu ulizonazo. Watu watakuheshimu kwa uwezo ulionao. Ndiyo maana kipindi hiki ambacho tunacho, kama ulikuwa unprepared preacher na ukaingia kwenye field ya kuhubiri brother, ukaingia kwenye field ya kuhubiri my sister, ulikuwa unakubalika na kizazi cha aina fulani ambacho kimsingi hata ulikuwa ukiwaambia uongo na ukweli wanapokea. Lakini sasa hivi tupo kwenye kizazi ambacho wanaamini kweli inatafsiriwa na nguvu. Maanake kama huna nguvu ya kuleta badiliko kwenye ile neno unalolihubiri, watakuhama. Ndiyo maana ni vizuri kupata muda wa mazungumzo na anayekutuma. Mungu anaita wowote, lakini Mungu hatumii chombo asichokiandaa. Kubali kuandaliwa, kubali kuchongwa, kubali kujaa nguvu, na ukijaa nguvu utajijua tu. Hauhitaji watu wakwambie una upako. Ukiwa na upako unajua makatoshekalabahita. Yesu alikuwa siku moja anafanya mkutano mahali, mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu akaja akamshika nguo yake. Biblia inasema Yesu akasema uwezo wake ulimtoka, nguvu ilimtoka. Ukiwa na nguvu ikiingia, unajua Ikitoka unajua. Subiri upate nguvu kwenye hilo eneo. Kama unajiona bado kabisa hauna nguvu ya kutosha kuzaa matokeo uliyoyaota kama ndoto au maono, subiri. Kusubiri ni kulinda. Unapokitoa kitu ambacho Mungu amekupatia prematurely, kabla ya wakati, na wakati hauna nguvu ya kukitetea, kitachukuliwa. Mimi kwenye maisha yangu nimeshafanya makosa kadhaa. Kuna wakati nilianzisha vitu, nilikuwa sina fedha ya kuvitetea, nilikuwa sina nguvu ya kuvitetea, nikashangaa kesho na kesho kutwa wakavichukua watu kama mawazo yao. Utawazuiaje na wakati wana fedha? Wewe ulianzisha event ukafanya mara moja ukakwama, wenzako wanafanya kila mwezi, inaonekana wao ndo wana maono. Kwa sababu gani? Hauna nguvu ya kutosha. Wait, msubiri Mungu, wait upon God, msubiri Mungu ndugu yangu. Na leo tutakachokuwa tunakiomba, tutakuwa tunamuomba Mungu afanye kitu gani? Mungu aachilie nguvu ya kutosha ndani ya walinzi wa malango ili waweze kukamilisha kusudi na shauri ambalo Mungu amewapa. Tunaona watumishi wa Mungu kama Enoko. Enoko, Biblia inasema naye Enoko akaenda na Bwana, akaenda na Bwana mpaka baadaye akachukuliwa, akanyakuliwa. Can you imagine? Ili andiko huwa ninalipenda sana. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zake Henoko zilikuwa miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Bwana naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Maana yake kwa miaka 300 Henoko alitembea na Bwana. Ukikosa nguvu za Mungu utatembea na nani? Usipoenda na Mungu kwenye hilo jambo, brother, wewe unaenda na nani? Hiyo mikutano ya injili unayoenda peke yako, hiyo mikutano ya injili unayoifanya mpaka una ujasiri wa kuchukua na kimada, unaenda kuimba. Si, ni mwimbaji mzuri kabisa, hatujakataa. Unaenda kuimba, lakini unaenda kuimba bado unalala na mabinti wa watu. Huyo Mungu uliye naye ni yupi? Biblia sasa, Enoko akaenda pamoja na Bwana miaka 300 pamoja na Bwana, akatwaliwa, akanyakuliwa. Jamaa alinyakuliwa kabla ya rapture, alinyakuliwa kabla ya unyakuo haujafika. Wewe na mimi tunasubiri unyakuo, lakini kuna watu walinyakuliwa kabla ya majira ya unyakuo haujafika. Watu wenye nguvu hawafi kama watu ambavyo wengine wa kawaida, hawafi kama kuku. Walinzi wenye nguvu hawafi kama kuku, my brother. Ndiyo maana Daudi, Biblia inasema Daudi akishalitumikia shauri la Bwana akalala pamoja na baba zake. Neno la Mungu linasema Daudi akamlilia Abneri, akamwambia Abneri, Abneri, umekufaje kama wapumbavu wafavyo? Kwa sababu alimfahamu Abneri Daudi. Wakati Sauli ni mfalme, Abneri alikuwa ndiyo jemedari, alikuwa mkuu wa jeshi la Israeli. Hajawahi kupoteza vita Abneri, lakini Abneri akauliwa na kijana mdogo anaitwa Yoabu. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa nini inatokea askofu unadhalilishwa na vijana wadogo, au unakuta mtoto mdogo unamdhalilisha babako wa kiroho? Ni kwa sababu haujaandaliwa kwenye mchakato wa kupokea nguvu. Kwa sababu kwenye mchakato wa kupokea nguvu, Mungu akuletei nguvu kwa sababu umemwomba. Mungu anakuletea nguvu kwa sababu unafaa kutembea nazo na kuleta matokeo kwenye nchi ya walio hai kwa jina la Yesu Kristo. Nini maombi yangu katika siku ya tatu ya maombi yetu, Mungu akainua walinzi wenye nguvu ya kufanya kwa hekima, wenye nguvu ya kufanya kwa adabu, wenye nguvu ya kufanya kwa uangalifu, watakaojua kuzungumza na watu wakuu, watakaojua kupangilia hoja, watakaojua kuna hapa wafanye nini na hapa wasifanye nini. Abneri akafa kipumbavu. Ukiwa hauna nguvu za Mungu utakufa kipumbavu. Daudi akufa kipumbavu. Biblia inasema Daudi hakuwahi kupoteza vita. Maandiko yanasema Henoko akaenda pamoja na Bwana kwa miaka 300 kisha akanyakuliwa.
Biblia inasema Musa akaambiwa na Mungu, panda mpaka mlima Nebo kwenye kilele cha Pisga, hapo ukafe. Inafikia hatua Musa anaambiwa na Mungu, nenda kafe. Manake Musa alikuwa amepitiliza muda wake wa kufa. Mungu alimwambia hautavuka, hautaingia nchi ya ahadi, lakini akashangaa jamaa bado linaishi. Kwa sababu gani? Unapokuwa na nguvu za Mungu unakuwa na maisha ya Mungu mwenyewe ndani yako, na sifa ya Mungu afi. Unapokuwa na nguvu za Mungu unakuwa jina lako linabadilika, hauwi binadamu wa kawaida, unakuwa ni kama miungu. Ndio maana maandiko yanasema kwa kitabu kile cha Zaburi ya 82 ya kwamba nimesema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Watu ambao ni wana na watu ambao ni miungu huwa hawafagi kifo cha kibinadamu, huwa hawafi kama mende, huwa hawaondoki. Unaweza ukawanywesha sumu, unaweza ukawapangia mipango mibaya, lakini Mungu akiamua hawa watu wasiondoke mpaka watimize kusudi, hawezi kuwaua. Yesu Kristo alipokuwa duniani, Biblia inasema wakataka wamsukume kwenye kilele anguke chini afe, lakini Biblia inasema akapita katikati yao. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa na uwezo na nguvu za kutoka juu. Unahitaji nguvu za kutoka juu kama mlinzi wa malango ya nchi. Maandiko anasema Yesu mahali fulani ameshahubiri, ikawa jioni, akawaruhusu watangulie na mashua. Wakiwa wametangulia zamu ya nne, Yesu Kristo ndo anawatokea kwenye bahari, anatembea. Watu wengi tunazungumza tu kwa maneno kwamba Yesu alitembea kwenye bahari kwa sababu alikuwa ni Mungu, na mimi Mungu akanifunulia akaniambia no, Yesu Kristo alipitia michakato yote ya kibinadamu, alisubiria wakati wake wa kutokea mpaka ulipofika. Kuna wakati Yesu alikuwa kwenye harusi ya Kana, mama yake Mariamu akazungumza, wape watu divai, wametindikiwa. Yesu anamwambia mama, una nini nami? Muda wangu bado haujafika. Wakati mmoja ndugu zake Yesu kule Galilaya wakitaka kwenda Yerusalemu kwenye sikukuu ya vibanda, wanamwambia Yesu, panda na wewe ukale sikukuu. Yesu anawaambia wakati wangu bado, lakini wakati wenu upo daima. Maana yake mtu mwenye nguvu ana wakati wake wa kutokea. Nami niko mahali hapa kutia moyo. Inawezekana anakwambia hujaitwa, ujue ni wakati wako haujafika. Wakati wako ukifika, hakuna atakayekwambia hiyo proposal umekosea. Wakati wako ukifika, hakuna atakayekwambia haujui kuimba. Kuna watu wangapi wana sauti sio nzuri, lakini nyimbo zao ndio zimekuwa kama national anthem. Ni kwa sababu wakati wao umefika. Nami Mungu amenipa mafuta mahali hapa kuambia wakati wako umefika, wakati wako umefika. Ewe mlinzi, amka. Ulikuwa umekata tamaa, hautaki tena kuomba, yaani we maono yako makubwa yameishia kwenye mahusiano. Ni dada mzuri kabisa, lakini umekalia kwenye kusubiria uolewe na mwanamke akupe uwezesho wa kiuchumi. Huo sio wakati mwema. Wakati wako umefika. Mwambie Bwana mahali hapo ulipo, anza kutamka kijasiri, Bwana, wakati wangu umefika, nimengojea neema yako, nimengojea nguvu zako. Rekosema handa bakatoja. Neno la Mungu linasema, pendo wangu wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. This is a new strength. This is a fresh anointing. Biblia inasema itakuwa siku za mwisho watu watamiminiwa Roho wa Mungu, watu watamiminiwa nguvu, vijana watatabiri, vijana wataona maono. Mashakata parababa rekosibrakoshatelahanto bakadia. Mwambie Bwana, nimechoka kuishi kama kopo duniani, nimechoka kuishi kama mtu wa kawaida duniani, nimechoka kuishi kama mtu wa mwilini duniani. Makadobosheketa rekosebrakonte parabahito kabaha eresho katabahoti ya mahanda rekosikaboka bahute paha. Niko mahali hapa kuomba uwezesho wa kimungu kwa ajili ya walinzi. Inua mikono yako mahali popote ulipo. Mungu amenipa neema. Makatoboshakatabaha rekosamandorobosha. Umeishi maisha ya kawaida dada yangu, ndio maana unatumia.
Watu wanakutumia wanaenda, kwa sababu unaishi maisha ya kawaida. Dada mwenye nguvu za Mungu hawezi kutumiwa na mwanaume yoyote kama kawaida. Reko zebra katebaraba. Mungu anainua watu, Mungu anayo katika kizazi chetu, Mungu anainua watu watakaobeba moto wa Mungu. Biblia inasema alikuwepo mtu aliyetumwa na Mungu aliitwa hiyo Yohana. Yesu anamtaja Yohana ya kwamba katika kizazi kilichozaliwa na mwanamke hakuna mtu mwenye nguvu kama Yohana, maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hauwezi kuleta mabadiliko kama unaishi maisha ya dhambi, hauwezi kuleta mabadiliko kama unaishi maisha ya kawaida, unaishi Ukristo wa kawaida. Wewe ni Mkristo wa kwenda kanisani, unasema hauna makuu, unaishi maisha kama ya wapagani. Nyimbo za watu wa duniani zimejaa kwenye simu yako, na ukiguswa unasema hizi ni nyimbo za kijamii, sema hizi ni nyimbo za kimapenzi. Nataka nikwambie, kila roho ipo kwenye kila kitu unachokisikiliza. Kuna roho inayokupagaa, kuna roho inayokujaza vitu vya huo ufalme. Kama unasikiliza nyimbo za kidunia, uwe na uhakika kuna roho unayovaa. Kama unasikiliza nyimbo za kimungu, uwe na uhakika kuna Roho Mtakatifu unayemvaa, na baadaye utaona matokeo. Baadaye utasikia kukata tamaa, baadaye utasikia kuchoka, baadaye utasikia kuacha, baadaye utasikia unaanza kuongea misemo ya wale watu wanaoimba zile nyimbo, utaanza kuongea misemo ya wale watu waigiza zile mikanda na movie, utaanza kufanya zile tabia, kwa sababu kuna roho imekuvaa mahali hapo ulipo. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia haya maneno, nami ninaomba Bwana, katika nyakati hizi unapoinua walinzi, ninaomba usinisahau. Nimekusubiri Bwana Mungu wa wokovu wangu, nimekungoja e Bwana, nami niko mahali hapa, ninaomba kujazwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Bwana unisamee kabisa, unitolee kabisa ule mfumo wa maisha ya kawaida kawaida. Ninakataa ukawaida kwenye biashara yangu, ninakataa ukawaida. Rekabashakata. Ningekuwa mimi ni wewe, ningeanza kuomba sasa. Baba, ninakataa ukawaida kwenye huduma yangu Bwana, ninakataa, kataa ukawaida, kataa ukawaida, kataa ukawaida. Rekotabarababoshandarabakaria kezobaranta bayandelekoza miko mahantekelahuzia lahando ebalaguzia katamahando ebalagabawakupikelibo erabra katabaya. Kataa ukawaida, kataa ukawaida, kataa ukawaida. Somebody pray, somebody pray in tongue. Omba katika lugha, omba katika roho. Mazoko bora baba mande reketeba. Ninakataa ukawaida kwenye familia yangu, ninakataa ukawaida kwenye masomo yangu, ninakataa ukawaida kwenye huduma yangu. Inakata ukawaida oshakakakukiakalo edebalamamonsa kaidalabakuria erakatabalababutabezukomandekapa mwaliko payata. Leo ni siku yetu ya tatu, omba kama utaomba tena. Mashakatalabakoria, kata ukawaida, kata ukawaida, jiunganishe na inema, kata ukawaida. Mantalagadoza rekaparabazota. Father, I'm striving for a new thing, for I'm striving for the new season. Makadojakata bekodakakoria ebalagoja mahanda ebakudebelika zomo okabayo ebaluze balahante makuseketuya haha ebalahahosia ebokamande raba mantalaguzia agozemengu balahato ebalajute abahonda ekombela hulia kato egabakobia kando ebelando bazai ebelagabahuta ebelonde beraba ebariga baroi ezobarabahuria ebarote mendorobosa mandarakato ekapako kakato kakato ekosiako mama epelosa kadia kalabako ebagatabaraso ebaraso paradaha erakaparaba. Baba, jaza nguvu vijana, jaza nguvu wazee, jaza nguvu Bwana, watu wako Bwana. Makosakata makabaratopa, mwambie Bwana, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya. Makosabahira erakaparia rekaparabao. Nilichoka Bwana, nikata tamaa Bwana, but I knew I need Father, new strength. Makatobosa mandereketa, nipe nguvu mpya. Makatoboria erakapara, maeneo ambayo ulikuwa unafanya vitu haviendi, kuanzia sasa ukipokea nguvu, mambo ya kawaida utayafanya isivyo kawaida, na mambo yasiyo ya kawaida utayafanya kwa kawaida. Utatokea na kupotea, utafanya mambo ambayo yamewashinda wazazi wako, yashinda baba yako na mama yako, yashinda ndugu zako. Sio swala la wewe ni mtoto wangapi, ni swala la neema ya Mungu. Daudi alikuwa mtoto wa mwisho, lakini Mungu alimpa neema ya kuwa mfalme. Ninaona neema ya kifalme na kujia kwa sababu tumezaliwa katika Kristo mara ya pili. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao mteule. Reko shakatapa. We are royal priesthood. Makadobasala mataraba, wewe ni ufalme wa kikuhani. Pokea uwezesho kwenye mikono yako, hautaua biashara. Kama ulikuwa upati wateja, pokea, pokea mwingiliano wa wateja wengi, pokea, pokea ufanya biashara yako online, pokea, pokea, pokea. Porakabadabajantaba herakataparabakoria, watu wakaanze kuheshimu biashara yako, watu hawatakukopa tena, watu wakaanze kukuita kwa deals mbalimbali. Magorie gabaro dabasa, utaitwa kwa heshima, utaitwa kwa heshima, utasafirishwa kwa ndege kwenda na kurudi, utalazwa mahali pazuri, familia yako italala vizuri. Makodabarababosa, watoto wako hawataweuka, watoto wako watakuwa vichaa, hautazama poza kwenye tumbo lako. Kama ni mwanamke, shika tumbo lako. Makadababakota rekatabarababota rekosabainderemando babako petia ebazoma ande rakata mategitalaba. Biblia inasema yule mwanamke akamwona Yesu akasema, kimebarikiwa kifua ulichonyonya, rekataba yunderebosa, na tumbo lililokuzaa. Ninabariki matumbo ya wanawake wote walioko leba sasa, walioko na ujauzito, wanawake watarajia kuitwa mama. Korabakanda barababa, ukazae majitu, ukamzae Samueli wako, ukamzae Yesu wako, ukamzae Daudi wako, makaboli ya maha, ukamzae Goeli wako, orikamando boria. Mungu akakupe nzao, nzao zenye baraka. Mungu akakupe baraka. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Magozabrakato barababa, haijalishi uko Tanzania au uko nje ya Tanzania. Makadobrakambohesala erikabalaboze mandoroba erugababote mahante parababa. Ninaona breakthrough, ninaona mpenyo, ninaona mpenyo, ninaona kwenye malango ya Tanzania kuna habari njema zina habari njema mwezi huu wa tisa. Makabarababota, ninaona habari njema mwezi wa tisa zikitangazwa kwenye vyombo vya habari. Bwana anafanya jambo jipya Tanzania. Tulia je Tanzania, jipeni moyo Tanzania, kuna jambo jipya Bwana anafanya. Bwana anafanya jambo jipya kwenye anga la Tanzania. Bwana anafanya jambo jipya kwenye mito ya na maji, bahari yote, maziwa, barabara zote. Mungu anafanya njia pasipo na njia, anabadilisha vitu amekuwa ni vigumu kubadilika, anachange vitu, anabadilisha vitu. Tanzania, pokea mabadiliko mapya, pokea mabadiliko mapya. Makatabarababota rekasakatobaya eshakakakuka ebonti yasopa ikabaha ebalahaso semaha erikabai tama rokabasakataya rekatabalaba. Vijana waliokamatwa na nguvu za giza wapo makanisani, lakini hawana matokeo, hawana impact yoyote. Wengine wana huduma makokopia katoza, unatumiwa tu, hauna matokeo yoyote. Ninaachilia neema, inuka mahali ulipo, pokea nguvu mpya, ukapae kama tai, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pakatoboshakata, unateswa na addiction yoyote, unateswa na kifungo chochote, wanaoteswa na ushoga, wanaoteswa na tabia mbaya, wanaoteswa na uraibu wowote, uraibu wa pombe na sigara, uraibu wa mihadarati, moto wa Roho Mtakatifu ukakutenge na makundi mabaya, ukakutenge na watu wabaya, ukakutenge na marafiki wabaya. Pokea utakaso kwa damu ya Yesu. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Baba, asante kwa ajili ya siku yetu ya tatu. Ninajua Mungu, maombi haya yanaenda kuwa sababu ya mtu mmoja kubadilika. Kuna jambo linatokea kwenye maisha ya mtumishi wako, kuna jambo linatokea kwenye maisha yangu, kuna jambo linatokea kwenye familia ya mtu fulani. Pendwa wangu, namba za simu ambazo zipo hapo, unaweza ukatuma maombi, unaweza ukatuma maombi, unaweza ukatuma maombi pale.
Na Mungu atakubariki sana. Tuma shuhuda. Hiyo namba yangu pia ndiyo namba ya huduma, unaweza ukapiga nikakuhudumia, na unaweza ukatuma message ya maombi nikakuhudumia. Lakini pia kwa namba hiyo hiyo unaweza ukajipatia vitabu. Pia ninaandika vitabu. Kama hapa leo ninacho kitabu kizuri kinachoitwa Kukuza Viwango vya Imani. Unaweza kukipata hiki kitabu ukiwasiliana na mimi kwa hiyo namba. Lakini kipo kitabu kingine cha Changamoto ni Fursa, ni kitabu kizuri, na vitabu vingine ambavyo sijavichukua. Kitabu kingine cha jinsi ya kushinda vita ya kiroho kwa maombi, na kitabu kingine kipo kwa wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa na waliopo kwenye ndoa kama mimi, kitabu ambacho kinaitwa Mahusiano Clinic ili kuwa na ndoa salama, na kitabu kingine kama wewe ni mtumishi wa Mungu au ni ndugu na unafanya huduma watu ya kukulia wokovu, ni kitabu kizuri kinaitwa Kwa Kuwa Sasa Umeokoka. Mungu akubariki sana kwa wakati wako siku hizi tatu. Unaweza ukashare huo ujumbe, lakini usiache kusubscribe na kuambia watu habari njema kinachoendelea kwenye channel yetu ya Watchman Francis Goel, lakini kadhalika nikiwa na ushirikiano mzuri sana na wapendwa wetu Ezra TV. Usiache kuangalia vipindi mbalimbali vinavyokuwepo Ezra TV YouTube, lakini pia kwenye Google Play Ezra TV, na Mungu atakubariki. This is Watchman Francis Goel signing out. I love you. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Ninakutangazia neno letu la kinabii la mwezi wa Septemba ni New Strength. Ninakuombea upokee nguvu mpya kwenye kila eneo la maisha yako, sawasawa na Isaya 40 mstari wa 31. Till next time, God bless you. Amen.